Kama utakuwa unamfuatilia msanii Maarifa toka Februari 12 ambapo alikuwa ni mmoja wa wasanii ambao waliperform katika shughuli ambayo inahusisha mkutano, yani ulikuwa ni mkutano mkuu wa sita wa Jukwaa la Taifa la Wadau wa Sekta Mtambuka katika uendelezaji na usimamizi wa rasilimali za maji, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, ambaye pia aliambatana na Waziri wa Maji Juma Aweso na viongozi wengine mbalimbali. Sasa siku hiyo Maarifa aliweza kutambulishwa kama pia ni balozi ama alitambulika kuwa miongoni wa mabalozi wa maji akiambatana na wasanii wenzie ambao ni Mrisho Mpoto, lakini pia msanii Afande Sele pamoja na wengine. So katika mkutano huo waliweza kupata nafasi ya kutambulishwa pale moja kwa moja. Maarifa akaanza jukumu la utekelezaji wa majukumu yake kama balozi kwenye Wizara ya Maji. Hebu tumsikie muda huu, tuko na Maarifa anafunguka zaidi kuhusiana na shavu hilo ambalo amelipewa la yeye akiwa kama balozi wa maji, lakini pia namna ambavyo anaeleza amekuwa akizungumza kuhusiana na utatuaji wa changamoto ambazo zinahusu utunzaji wa vyanzo vya maji. Tumsikie hapa, tuko na Maarifa anafunguka zaidi kuhusiana na shavu hilo.
Ilikuwa ni katika shughuli au tuseme mkutano. Ulikuwa ni mkutano wa sita wa jukwaa la wadau wa sekta mtambuka katika kulinda na kuendeleza rasilimali za maji.
Ndio.
Na katika mwendelezo wa hiyo shughuli, baadaye katika kutambulishwa, tukanyanyuliwa mimi akiwemo ndugu yangu Mrisho Mpoto, akiwemo kaka yangu Zembwela na kaka yangu pia Afande Sele, na mimi pia nikiwemo na watu wengineo ambao tukatambulishwa mbele ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kuwa ni mabalozi lakini pia ni wahamasishaji wa sekta ya maji. Kwa hiyo ilianzia hapo kwenda mbele. Kwa from there maana yake tayari unaingia kwenye majukumu ya nini unatakiwa kukifanya kwa ajili ya kushirikiana na wizara katika masuala yote yahusianayo na sekta ya maji ili uweze kutimiza majukumu yako. Kwa hiyo namna ilivyoanza ilikuwa hivyo.
Okay, na tayari wizara ama ofisi inawatambua kwamba nyinyi ni mabalozi na kuna majukumu tayari mmepangiwa kupanga, ama ilivyotamkwa vile na ilitamkwa kwa niaba ya waziri ama ilikuwa yani kumuelewesha Mtanzania ambao wengi wamezoea ni lazima itakuwa ni andiko official, labda waziri amemteua fulani kuwa balozi wa maji ama ofisi ama wizara imewateua namna hiyo.
Yalikuwa ni maelekezo, na unajua maelekezo ya viongozi wetu wakuu unapoyapata kwako wewe inabaki kuwa ni utekelezaji. Kwa hiyo maana yake baada ya maelekezo kutoka, kilichofuata, kwa mfano Mrisho tayari alikuwa ameshatambulishwa hapo awali, kwa hiyo haikuwa kitu kipya kwake yeye. Lakini pia ni hivyo hivyo hata kwa Afande Sele na Zembwela. Kwa kwangu ndo kilikuwa kitu kipya. Kwa hiyo kutokana na hiyo, baada ya pale maana yake nikawa nimeingia tayari kwenye majukumu ya kutimiza yale ambayo ninatakiwa kuyafanya. Na yapi hasa ninatakiwa kuyafanya? Cha kwanza kikubwa hasa ni kutengeneza awareness ya masuala mbalimbali yahusianayo na sekta ya maji, kwa maana ya watu kuelewa nini kinafanyika katika sekta ya maji. Lakini jambo jingine ambalo ni la muhimu zaidi ni kutengeneza hamasa kwenye namna gani tunaweza kushirikiana pamoja baina ya wadau mbalimbali pamoja na wananchi kwa ajili ya kulinda na kutunza vyanzo vya maji, kwa sababu tunajua hapo ndo eneo ambalo limekuwa na changamoto kubwa sana. Miundombinu ya maji inapochezewa au kuharibiwa, vyanzo vya maji vinavyochezewa au kuharibiwa, athari zake zinakuwa kubwa sana. Na nimekuwa nikisema hii mara nyingi kwamba unaweza ukaona tu mfano kwa zaidi ya 30% ya maji safi yanayopatikana duniani kote yanategemea maziwa matatu ambayo ni ziwa Victoria, ziwa Tanganyika na ziwa Malawi ambalo kwa jina jingine kwa upande wetu huku tunaliita ziwa Nyasa. Kwa unaweza ukaona kama dunia yote kwa kiasi hicho inategemea hayo maji, maana yake tunatakiwa kuyalinda kwa kiasi kikubwa, kwa sababu leo hii ikitokea maji yamepotea, sisi ndo tunakuwa tumepoteza. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha tunashirikiana kila mmoja kwa nafasi yake ili kutimiza yale ambayo yanatakiwa kufanyika katika eneo la sekta ya maji.
Sawa ndugu balozi. Kwa hiyo kwa sasa hivi wewe ni balozi wa maji na unashirikiana nao wenzako na shughuli zinaendelea, si ndio?
Yani balozi wa sekta ya maji, ninashirikia balozi na muhamasishaji, yani haishii tu kuwa balozi, yani ni balozi lakini pia ni muhamasishaji katika sekta ya maji, na ninashirikiana, ninapata uzoefu ambao wamenitangulia kwa sababu wenyewe wanayajua mengi zaidi. Kwa hiyo hata wakati mwingine kuna jambo unaweza ukawa unalielekea ukapata maelekezo kidogo kwamba hiki kinafanyika hivi, hiki kinafanyika vile, kwa sababu unajua sio fashion, ni majukumu. Kwa hiyo majukumu maana yake unaingia Katika utekelezaji, na ninashukuru kwa namna ambavyo nimeanza, ninaona imepokelewa vizuri, kwa sababu hata yale ambayo nimeenda kuyazungumza maeneo tofauti tofauti, yale ambayo nimeyafanya, hata ukiangalia kwenye peji za wizara utayaona, wanaweza kushare pia. Maana yake ni nini? Maana yake ni kuwa wao pia wameridhika na kile ambacho ndugu balozi mpya anakifanya.
Sawa, na mnalipwa ama ni posho?
Kulipwa kwa maana ya kuwa na utaratibu rasmi wa kupokea fedha, hapana. Isipokuwa mimi kwa upande wangu ni mtu ambaye nilianza kuwa mdau wa maji kabla hata ya kuambiwa kwamba sasa unaweza ukafanya hiki hiki na hiki. Kwa maana yangu ni nini? Lengo langu la kwanza lilikuwa ni kusaidia serikali katika kukabiliana na changamoto mbalimbali zilizopo katika sekta ya maji, lakini pia kuzitumia fursa zilizopo. Masuala ya malipo na mengineyo yanayofanana na hayo, iwapo yanatokea mbele, hatuwezi kusema hapana, lakini kwa sasa jukumu namba 1 ni kufanya kazi, jukumu namba 2 ni kufanya kazi, na jukumu namba 3 pia ni kufanya kazi.
Maarifa, we wish you the best kwenye ufanyaji wako kazi.
Asante sana my brother.